Hivi macho amekuwa mekundu hivi, ametoka nyumbani macho meupe. Hii ni haki kweli?
Alafu nimetoa hela yangu nimeingia uwanjani.
Na sisi
Arusha tunaipenda TRA na Simba pia tunaipenda kinamna fulani, lakini kwa nini tunapigwa mabomu ya machozi? Tuko Irani hapa? Hatuko Irani. Cha kwanza hicho, sisi tunapenda kushabikia mpira, sawa? Tumekuja kushabikia mpira hapa, sawa? Tumeacha makazi yetu, tumeacha manini yetu huko huko yote huko tumeacha, tumekuja kushabikia nini? TRA, sio Simba. Tumekuja kushabikia TRA, sawa? So tumetoa hela tu, tumetoa majaksi, tumetoa jaksi nyingi sana na tumenyeshewa, alafu tunapigiwa mabomu ya machozi. Kwa nini? Na mechi inaahirishwa. TRA ashinde au Simba? Jamani, tunauliza sisi kama watu wa Arusha, sawa? Sisi tunapenda soka sana, alafu tunapenda mpira sana, sawa? Sisi hatupendi watu wa Arusha, hatupendi sana nini? Hatupendi ubishani, tunapenda mpira ambao ulionyooka, sawa? Leo tumepigwa mabomu hapa Arusha, sawa? Ni mpira wa Simba na TRA. Tuko hapa uwanja wa stadium, sawa? Arusha, Sheikh Amri Abeid, tumepigwa mabomu hapa, tumepigwa mabomu hapa.
Sasa si game mechi hii imeahirishwa, TRA na Simba imeahirishwa. Je, TFF wanatoa tamko gani kwamba kuna uwezekano wa washabiki wakarudi wakaja wakaingia bure kwa sababu wameshakata tiketi? Jibu ni hakuna, na ni vitu vinajirudia. Msimu ule Yanga na Simba game ikaahirishwa, watu wamekata tiketi, hela wakala. Mwaka huu, mwaka juzi tena mechi wamepeleka Zanzibar, si mechi imeahirishwa, wakala hela. Hii ya Simba nayo tena wamekula hela. Sasa maana yake nini sasa hii? Wenzetu TFF, mimi na walaumu TFF. Ni uhuni.
Tunapataje sasa hizi hela?
Ni uhuni. Ni uhuni. TFF wabadilike.
Tunapataje hizi hela?
TFF wabadilike.
Tunapataje? Serious kweli nakwambia, nataka hela yangu 15,000 yangu naomba. Hapa kadi.
Kadi hizi hapa. Tunachodai
Kadi hizi hapa tunataka hela. Nataka ni hela. Sawa basi naomba ni hela yangu 15,000.
bodi ya ligi nataka iangalie. TRA kuna huyu msemaji wao anaitwa Christina. Umeona?
Naomba hela yangu aisee.
Christina kila siku yeye ni kuongea porojo ambazo hazieleweki.
Nachotaka ni pesa yangu 15,000 niliyotoa. Yaani sasa hivi wote tunataka pesa yetu hapa. Sasa hivi hapa. Bro, sikufichi kweli. Mwambie Ahmed Ally, mwambie na bodi ya ligi, mwambie aache mambo ya ovyo. Hatutaki kuishi kiovyo ovyo. Sawa hii? Tunachotaka ni nini?
Pesa.
Tunachotaka ni nini?
Pesa.
Haya, nimemaliza. Ila ya kwanza hiyo ya kwangu. Ya kwanza hiyo ya nini? Ya kwangu.
Ongea, mimi ni Simba damu damu. Na natokaga naendaga mikoa kibao. Na yani Simba naifuataga mkoa wote. Lakini sasa
Hata kama akiongea atoe pesa.
Simba kama hivi. Unajua hii mechi imepangwa hapa Arusha. Alafu inakuja Simba Imepangwa hapa Arusha afu inakuja imeahirishwa kweli. Hatukatai kwa ajili ya mvua. Mvua imenyesha kweli, lakini saa inaweza ikaahirishwa alafu ikatupwa mkoa mwingine. Sisi hatujui hela zetu tutazipataje. Mimi sio kwamba naikataa kuisupport timu yangu. Ni timu yangu naipenda sana toka, lakini sasa mechi itaahirishwa hapa hivi. Imeshaahirishwa tuseme kwa ajili ya mvua, kwa ajili sio mipango yetu. Lakini haitarudishwa tena hapa kwenye mkoa wa Arusha. Alafu mimi nimetoka Kilimanjaro. Sasa hii mechi imeahirishwa afu itatupwa mkoa mwingine. Sasa hapo sisi tunauliza tutapata wapi hela zetu? Au kwa kuwa ni TRA wanacheza hapa, maana ndo wenye mapato hapa Tanzania. Kwa hiyo tutafanyia sisi tupate hela zetu? Au watatulipia nauli mechi itapopangwa huko tuende sisi mashabiki wa Arusha. Arusha na Moshi, mashabiki wote ambao tumekata tiketi watatulipia nauli tuende huko? Nauliza tu.
Itakuwa ni uongo.
Sasa mechi imeahirishwa, kwa hiyo tutafanyaje sisi mashabiki? Tumeshatoa hela zetu, kuna wametoa 50,000, 30,000 mpaka 10,000. Na kila mtu na kipato chake. Itakuwaje we? Mechi kweli imeahirishwa.
Baba, mimi kwa jina naitwa Mama G, shabiki wa Simba kindakindaki. Baba, nimeumia, mechi imeahirishwa na wanajua uwanja ni mbovu kuanzia juzi, wanafanyia mazoezi lakini hawataki kuona nini kwa ni mbovu. Nimeumia kuliko na uchungu mno, sijua kunipoza moyo leo ni nani, naumia.
Ehe, kwa upande wako ulilipia tiketi?
Yaani mimi ni wa hapa hapa Arusha hapa hapa, yani ninalinda geti ili karibia kila siku. Uchungu, nimeumia mno. Nimejiandaa kuja kuangalia lakini ndio hivyo nimekosa.
Kuhusiana na masuala ya mabomu.
Kuhusu na masuala mabomu. Mabomu nadhani kutokana nini hiyo imetokana kutokana na watu ambao wamelipa tiketi zao, pili hawajashuhudia mechi na wanatambua kabisa kwamba uwanja ni mbovu, wasiweke miundombinu jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo inakuwa inatuumiza sisi mashabiki. Waangalie kwanza maandalizi, waboreshe maandalizi yawe kea ili ndio waweze kuruhusu mechi ichezwe. Mvua imeanza kunyesha kabla ya mechi, kabla ya maandalizi, kwa kwamba timu inakuja kucheza siku fulani. So walijua kabisa ni kwamba uwanja huu una mapungufu. Ni bora wangesogeza tarehe ili warekebishe, ili watu waweze kufanyaje, wakuja kuangalia mechi wafurahi. Watu wengine wamefunga safari wametoka mbali, matokeo yake wamekosa.
Sasa mimi naitwa Baraka mwanangu kutoka hapa Chuga. Nimesikitika sana yani game kuahirishwa. Game imeahirishwa tu kizembe, yani watu tumekata tiketi zetu alafu tunakutoa kuletewa miyeyusho. Sio kabisa yani.
Chanzo na sababu za kuahirisha mechi ni nini?
Si haya hali ya hewa mjomba. Hali ya hewa zimezingua hapa hivi nyaje. Hali ya hewa ndio kama hivyo yani. Lakini game huyu serikali imebidi iweke miundombinu tu, viwanja viwe fresh. Kama viwanja viko imara hapa, mvua hata inyeshe boli linapigwa. Mwisho wa siku tumekata tiketi zetu hapa, hela zetu zenyewe kurudishiwa ndio chenga tena.